Mambo vipi mtazamaji wa Jay Media, leo nakusogezea mambo 10 ambayo maybe ulikuwa uyafahamu kuhusiana na K2ga kutokea lebo ya Kings Music ya Alikiba. Jambo la 10, K2ga amewahi kuimba kwenye band moja kubwa sana hapa Tanzania na ni moja kati ya band ambayo ilimfanya kuwa moja kati ya wasanii wazuri, ilimjenga kabisa na kumtengeneza kuwa msanii ambaye ni mzuri zaidi. Lakini pia jambo lingine ni kwamba K2ga amewahi kushiriki katika mashindano ya Bongo Star Search, japokuwa hakuwahi kufanikiwa kupita na kufikia level kubwa, lakini ni miongoni mwa platform ambayo K2ga amewahi kupita Bongo Star Search. Lakini pia jambo lingine ni kwamba jamaa ametokea katika familia ya dini. Tunafahamu K2ga ni Muislam na of course familia yake ni ya dini sana sana sana. Kwa hiyo ni miongoni mwa kitu ambacho maybe ulikuwa ukifahamu. K2ga kuingia kwenye muziki ni miongoni mwa vipaji ambavyo alikuwa navyo, lakini familia yake pia ni familia ambayo imeshika sana dini. Jambo lingine ni jamaa anatokea pande za Ukonga, ndio kitaa ambacho ana watu wake kibao sana, yani ni mitaa yake, ndo maana hata kwenye alivyoanza muziki chini ya lebo ya Kings Music akaanzisha kitu kinaitwa Ukonga Crew. Sasa kwenye Ukonga Crew mule ndani kuna washikaji zake, kuna mashabiki ambao wana support kazi zake, kwa hiyo kuna watu wake ambao ametoka nao Ukonga, so ni kama backup yake fulani hivi. Tunaona watu wana mageng yao, lakini pia yeye ameona aanzishe kitu kinaitwa Ukonga Crew. Yeah, jambo lingine ni kwamba jamaa amesainiwa chini ya Kings Music ya Alikiba, lakini alisota sana kuitafuta hiyo nafasi na kukutana na Alikiba. Kwa hiyo alianza kuanza kukutana na watu wa karibu wa Alikiba, mwisho wa siku ndio wakamsogeza zaidi kwa Alikiba na alikutana na Alikiba. Of course alienda kukutana na Alikiba. Alikiba alikuwa anacheza mpira sehemu fulani hivi, nadhani story niliwahi kukusogezea. Kwa hiyo mwisho wa siku wakahitaji kupanda gari, lakini K2ga akachagua gari ambayo alikuja nayo na washikaji zake. Alikiba akapanda gari yake, mwisho wa siku wakaenda. Of course Alikiba alimsikiliza na akaona kitu ndani yake na akaamua kumsaidia. Hiyo ni miongoni mwa kitu ambayo maybe ulikuwa ufahamu kuhusiana na K2ga. Lakini jambo lingine ni kwamba K2ga anapenda sana kufanya biashara. Apart from music, jamaa anapenda sana kuwa mfanyabiashara mkubwa sana, kwa sababu huwezi kutegemea muziki siku zote. Kwa hiyo kwa mujibu wa K2ga anaahidi kabisa kitu ambacho atakipata kwenye muziki basi atakisogeza kwenye biashara yake, na ndio maana mpaka hivi sasa amekuja na brand zake ambazo ni K2ga. Of course kuna t-shirt ambazo ni za K2ga, kama umeshapata nafasi kuziona anazitupia mara kibao, pia Alikiba anazitupia. Kwa hiyo hiyo ni miongoni mwa kitu kingine ambacho anakikubali sana yeye K2ga. Hata mama yake pia amewahi kumshauri kuweza kufanya biashara. Lakini pia jambo lingine ni kwamba moja kati ya vitu ambavyo vipo sasa hivi tunaona Tommy Flavour yeye ametangaza kuwa na bebi wake nini official nini wana hang pamoja, yani ameweka wazi kabisa kwamba yupo na mtu fulani. Vipi kwa K2ga? Kwa hiyo K2ga amesema hilo jambo lipo litakuja kutokea, lakini sio kwa sasa hivi kwa sababu yeye ana focus zaidi kwenye muziki. Lakini hata mama yake amewahi kumuuliza, mbona wenzako wanatangaza na nini tunaona, wewe vipi, mbona umtangazi? K2ga akasema kabisa yeah, soon watu watamfahamu na atamtangaza itapofika muda wake. Kwa hiyo kwa sasa hivi focus kwanza kwenye muziki ambao anaufanya. Jambo lingine ambalo ulikuwa ufahamu kuhusiana na K2ga pia nimekusogezea kupitia Kubwa Kuliko ni kwamba kolabo na Alikiba. Watu wengi wamekuwa wakimfananisha K2ga the way ambavyo anaimba na Alikiba. Kwa hiyo kumekuwepo na hizo comments nyingi sana sana sana, jamaa anaimba kabisa na Alikiba, huyu ndo mrithi wa Alikiba na vitu kama hivyo, kwa hiyo sauti mule mule, melody mule mule. Kwa hiyo kumekuwepo na hizo comment, lakini mwisho wa siku kitu ambacho kitakuja kuwatofautisha Alikiba na K2ga ni kwenye kolabo moja. Basi hiyo kolabo K2ga amesema kabisa ipo na itakuja very soon, na watu wataweza kumtofautisha K2ga na Alikiba. Kwa hiyo kolabo na Alikiba K2ga amesema ipo tayari na itatoka anytime soon. Lakini pia msanii ni msanii wa kwanza kusainiwa chini ya lebo ya Kings Music. Hili ni jambo lingine ambalo maybe ulikuwa ulifahamu, lakini jamaa amekuwa msanii wa kwanza, yani wa kwanza kabisa kusainiwa chini ya Kings Music, ndio akafuata wengine ambao walikuwepo tayari pale Kings Music, Chidi Kili walifuata. Ukiachana na Abdukiba yeye tayari yupo pale, lakini msanii ambaye alikuwa afahamiki kusainiwa chini ya Kings Music ni K2ga. So hizo ni baadhi tu ya mambo au ni baadhi ya mambo 10 ambayo ulikuwa uyafahamu, maybe ulikuwa unayafahamu lakini uyafahamu zaidi kuhusiana na K2ga. Nimekusogezea kupitia Kubwa Kuliko ya Jay Media. Kumbuka kuacha comment yako, lakini pia.